Some point.
Pasua. Lina.
Jean Mwamba.
Maisha so haya ninayoyataka, maisha so haya, maisha so haya ninayoyataka wapendwa. Maisha so haya ninayoyataka, maisha so haya, maisha so haya ninayoyataka wapendwa. Bado.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wapendwa taifa la Mungu, nisiwachoshe.
Amen.
Labda niende kumkaribisha mzee wangu wa kanisa aweze kutufungulia ili aweze kwenda na ratiba yetu ili tuweze kufungua ibada rasmi. Maana ninayo furaha kubwa mbele za Mungu, naweza nikapitiliza hata nikajikuta nimekula muda wenu. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Karibu nawakaribisha sana watumishi wa Mungu katika ibada ya leo.
Amen.
Mnaona mmehudhuria sana.
Amen.
Sasa kama kuna mtu mwenye kipaji alete nani sifa moja tuweze kuenjoy na nani sifa, maana Mungu anasema tutamsifu kwa muda wowote na sifa ni zake, ndio yeye anayezipokea. Karibu mwimbaji wa sifa.
Cheza kwa Yesu. Wa milele wa milele ni Mungu, wa baraka ni Yesu Bwana.
Yesu Bwana.
Wa milele wa milele ni Mungu, wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele ni Mungu, wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa baraka.
Yesu Bwana.
Wa baraka.
Ni Yesu Bwana.
Wa baraka.
Ni Yesu Bwana.
Wa baraka.
Yesu Bwana.
Wa baraka.
Yesu Bwana.
Wa baraka.
Yesu Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka niwaibie siri.
Amina.
Unaposema haleluya ambayo haisikiki, kuna watu wako mahospitalini wamening'inizwa dilipu. Ukimwambia sema haleluya hawezi kuinua hata mkono. Tunaposema kumshangilia Mungu, kumshangilie kweli kweli.
Amina.
Hebu tuirudie hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa.
Amen.
Basi ni jambo la heri kama mzee wa kanisa alivyosema kwamba tuwakaribishe wageni waliotutembelea siku ya leo. Niombe kama kuna mgeni ambaye labda ametutembelea ni mara yake ya kwanza kuabudia hapa, maana kanisa letu halina muda mrefu, lakini namshukuru Mungu kwamba tunapoenda huko ipo wakati tutakosa hata sehemu ya kukaa, maana Mungu anaendelea kutenda, anaendelea kuwafungua watu.
Amina.
Kuna bwana mmoja kutoka Nigeria juzi juzi amenipigia simu anasema, mchungaji, mimi nimejitoa gari, mchungaji usiendelee kutembea kwa mguu. Lakini hapo hapo niwaambie kwamba baraka za Mungu ziko kila kona.
Tuendelee.
Na kijana wangu Pasua amesema muda sio mrefu nitakutumia kagari kazuri ambako kwa hiyo mpendwa, usiwe huko hapa ukafikiri labda ni hasara au umeacha vitu vyako, umeacha mali zako, umekuja hapa ukaona kwamba ni hasara. Sio hasara. Ninaamini kila mtu atapata kile ambacho anakihitaji. Kikubwa wewe uwe na moyo wa kumtolea Mungu, usiwe na mkono wa birika. Mtolee Mungu na Mungu najua atakutendea makuu na maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi bila kuchelewa, nimkaribishe mama mchungaji aweze kusalimia kanisa.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mko vizuri katika Bwana.
Amen.
Na muendelee hivyo.
Amen.
Mungu atawabariki.
Amina.
Namshukuru Mungu aliyewalinda na aliyetulinda sote.
Ndio. Ndio.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Basi huyu alikuwa ni mama mchungaji anaendelea kuwasalimia, lakini pia ninamshukuru sana kwa sababu analiombea kanisa na kuwaombea ninyi wenyewe.
Amina.
Haleluya. Basi Mwingine anaweza akasimama labda akasalimia kanisa, watu wakapiga vigelegele na kumpongeza Mungu, maana Biblia inasema mtu mmoja akiongoka na kuziacha dhambi, malaika 100 mbinguni wanaruka na kushangilia. Vigelegele kwa Bwana. Kama kuna mgeni, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Balesa.
Amina.
Ni rafiki yake sana na Pasua.
Amen.
Ya kwenye hii kanisa na mimi upo mchango wangu kidogo.
Makofi kwa Bwana.
Lakini vile vile Pasua hapa amenipigia simu, amesema niongezee 200,000, nitakupa baba mchungaji.
Jamani, vigelegele. Haleluya.
Amen.
Mimi niombe labda twende kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya taifa la Mungu.
Amen.
Tunakwenda sasa kwenye neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Nitaenda kuomba kwa ajili ya neno. Oh, yupo mama mchungaji. Niombe mama mchungaji aombe kwa ajili ya neno ili tuweze kuendelea na neno la Mungu. Mama mchungaji.
Mheshimu Mungu, tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako Bwana, ninakuita Bwana wa majeshi, onekana Bwana katikati yetu. Tunapoenda kusikia neno lako Bwana, lifungue roho zetu katika jina la Yesu, naomba na kushukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaenda kwenye neno la Mungu. Niombe unipe masikio yako, uniazime masikio yako ili tuweze kwenda kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni ngao. Neno la Mungu ni kinga. Kikubwa cha yote. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, wakati mwingine siku hizi mtu ukimwambia kwa ajili ya kujitoa juu ya kazi ya Mungu, anasema wachungaji mnataka hela. Sio kwamba tunataka hela. Wewe mwenyewe jifikirie. Nyumbani kwako una mifugo. Jitoa kweli kweli mbele za Mungu kwa mali zetu. Ninaamini Mungu atatutendea. Ni wangapi wanataka wajenge nyumba nzuri mwaka huu? Oh, jina la Bwana libarikiwe. Na waahidi kwamba hautapita mwezi. Nyinyi mnasema mwaka, lakini hautapita mwezi bila kujenga nyumba. Kila mtu atakuwa na nyumba nzuri. Haleluya.
Amen.
Basi twende kuangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Ninaomba mpendwa mmoja ambaye amefika aweze kutusomea neno. Mtu mmoja anaweza akamshikia maiki mtumishi hapa.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyowaamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake.
Hapo hapo mpendwa. Haleluya watu wa Mungu, vigelegele.
Amen.
Vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Mtu anaweza akawepo mahali hapa akafikiri labda huyu mchungaji maneno anayoyaongea anayatoa kichwani mwake. Hayo maneno yaliandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Bwana libarikiwe. Mungu anasema tusije malangoni pake mikono mitupu. Tutenge kiasi fulani tuwe nacho tunapoingia katika malango ya Bwana. Tuwe na changizo lolote. Kwa hiyo kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, mtu mwingine anakuambia mimi sina hata sadaka. Hiyo Mungu hapendi. Ukiona hauna sadaka, hebu jaribu kufanya hata kazi kwa mtu, fanya biashara, kimbia kimbia kule na kule, lakini uje na chochote mfukoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kabla hatujaenda mbali, maana tunafika kwenye kipengele cha sadaka. Kwa sababu sadaka ndiyo imeshika mambo yote.
Amina. Sema tukuone.
Haleluya. Kama unataka gari, utaondoka na gari lako. Kama unataka mchumba mzuri, utaondoka na mchumba wako. Kama unataka nyumba nzuri, utaondoka na nyumba yako. Kama unataka chochote kile, ninakupa mwezi mmoja. Mimi unayeniona nimehubiri nchi mbalimbali. Republic of Congo, Republic of Zimbabwe, Republic of Uganda. Nimekutana na marais wengi wengi.
Amina.
Amina.
Nimekutana na marais, nimekaribishwa kwenye baraza la mawaziri. Usinione hapa ukafikiri huyu ni mtu wa kawaida kawaida.
Amen.
Amen.
Nimefungua watu wengi.
Nimefanya kazi ya Mungu muda mrefu, sio mambo ya lele mama. Unaona mtu anakwambia mimi naenda kuuza shamba langu, pesa yote niilete madhabahuni pa Bwana. Wewe ukiambiwa hata kuleta kambuzi, unaanza kuangalia kwa pembeni hivi, utafikiri shingo limekuvunjika.
Amen.
Ilo neno niombe wale ambao wamesema mna uhitaji mbalimbali, muinue mikono niweze kuwaombea. Kama unataka gari, unataka mifugo, unataka kila kitu. Asante Bwana.